Vipi mwanetu?
Shega tu nakwaje?
Ya fresh. Ah, sema mwanangu, sasa hivi maisha yako sasa hivi hivi sio kama zamani nini nini.
Mambo super kama unavyojua, siba zangu sinavyojua tena kakota embe nini embe chini ya mnazi.
Ah.
Sasa tumekaa mtaani anakuja wewe wadogo zangu huwa nimepata mjengo sehemu fulani. Tunafika kule mwanangu maisha ya hapa. Yaani sababu mtelezo tu.
Sema umesikia? Yaani maisha kama hayo hapo mwanangu yanayokuja kama chafi hayo. Oa, mwangalie baba zako asijakawa Freemason mwanangu.
Alafu je, inawezekana mwanangu?
Alafu sasa nikwambie kitu. Yaani kama kiwa Freemason tu baba. Chuma wewe anakutoa.
Wewe chizi nini mwenetu? Anitoe kafara. Wewe kama mwenyewe ni tano. Mimi sitekelei. Unafikiri vipi sasa mwenetu?
Ah, baridi mwanetu, sema yule mwanangu leo nimekuona au sio? Bwana kuna chata 500 10,000 mwanangu.
Achana mambo ya hela kwanza. Anasema nangu sema kwa msanii.
Ah, sasa mazingira ya kuimba mwanangu sasa hivi usiniulize mazingira ya kuimba mwanangu, mimi sasa hivi naimba.
Fresh una flow.
Yaani kuhusu kuimba mwanangu uhakika. Yaani mimi naimba mwanangu.
Nikuwekee beat hapo utembee nalo.
Weka biti.
Baridi. Sasa tuongee sana. Si unatembea fresh?
Ah, sasa unaniuliza mimi mwanangu mambo hayo.
Baridi dundo ile hapo ile.
Ehe, hiyo hapo. Hiyo mimi natembea hiyo mwanangu.
Unalisikia kwanza, unalisikia kwanza?
Hiyo mimi nalisikia, hiyo mimi nalisikia.
Nipe steam hapo.
Oh, biti hapa mwanangu nalibaka fresh.
Au vipi?
Eh.
Nipe mstari.
Makofi piga makofi, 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 makofi piga makofi, makofi, makofi. Njoo mbele, njoo, njoo mbele tena, njoo mbele, njoo, njoo mbele.
Ah, watu hatari.
Wa! Ah, wanakula hivyo kumbe waoga.
Oh, utakuja kutuua baba.
Uwa vipi babu, wewe kaza eh.
Ah.
Familia.
Ah, ah.
Vipi wanangu?
Vipi mwanangu?
Babe, naona mmepoa wanangu ile kinyonge.
Ah.
Oa eh. Dola 100 hizo hapo zimekanyagwa hapo chini.
Ah, masiara.
Midolari tu kwa yaani kwa tumii nini?
Ah.
Atumia hela za bongo kama za huku ujue. Dola 100 zimekaa hapo chini.
Sio mchezo.
Walipua basi mwanangu mdudu.
Ah. Mdudu wa bondeni wewe ni wawashe wanangu. Si wazi wani.
Ah. Oh, sasa hivi ana mawe huyu.
Sio mchezo.
Ah. Vipi baba, huu upepo kingi nini?
Wewe tu wangu pepo unajongua. Oh, du.
Ah, wewe. Ah ah. Ndio mdudu wewe.
Baridi bwana, kuna ng'ang'ania kifo.
Upepo mwanangu, mzigo unaondoka huo.
Baridi kula mosi mwanangu, kula mosi.
Baadhi ya
Wakishua.
Wanaelimisi sana vitu vya bongo. Kile kuna vitu vya Mandela kule.
Eh, hey, sema mwanangu uhakika kama ganja.
Umeona? Ila kwa simu kweli yani.
kama toka na bondeni nini mwana?
Hizo za bondeni mwanangu uhakika.
Oya, hii pande huko za bondeni mwanangu ishi ngapi?
Mbona kali hivi?
Oya, kule ndo kwa midolari uje kule tumie hela za huku ujue.
Mbona kali? Waza wa China ni mbona kali hivi?
Eh, hatari hiyo mwanangu. Yaani ukipiga moja hiyo. Oya.
Kali umevuta mdogo wetu, unasikiliza harufu tu.
Sikilizia sasa.
Yaani mtengezee basi nipige pige kama
Ila kwanza basi
Vipi lakini maisha yako naona mmepoa nini wakishua? Maisha safi sasa hivi, maisha laini.
korogwai hiyo mwanangu.
vitu vya bondeni ujue.
Hiyo ya moto kaka.
Korogwai hiyo.
Sije nikadondoka hapa.
Ah, udondoke wapi babu wewe mikazo zero.
Oh, wasema nini sasa? Sikilizeni wanangu, au sio? Wewe umetoka bondeni au sio? Alafu sasa hivi mwanangu akishua. Wewe unanipa shilingi 10 na yeye shilingi 10 mradi leni
Sasa shilingi 10 vipi hapo wakati wakishua huyo hapo huyo. Huyo ndo anachekecha mazingira yote hapa tunaishi. Au unasemaje mwana?
Ah, bwana mnachamba umbea.
Sio unachamba umbea babu.
Oh, sikilizeni basi wanangu. Mimi nataka nikachunge mbiti, mimi nataka nikachunge mbiti tuondoke mjini, mbona kama hivyo sasa?
Baridi sasa hilo limeisha mwenyewe nilimisi mikato. Unajua kule masuala ya nini? Piano tushajua zile huku.
Sikiliza sasa, leta huo mzigo kwanza naye, mbona kama hivyo sasa?
Tulia mwanangu, nini? Vitu vya hamu. Na miezi miwili sijavuta.
Wewe wakishua sasa mambo yako juisi nini, juisi ya tende, ubobo kidogo, tambi pembeni.
Sia.
Ah.
Mboga saba.
Anajifunza tena. Sasa sikilizeni sasa wanangu. Tuingieni hivi au mnasemaje?
Baridi sana chekecha ya mazingira kabisa au namna gani vipi?
Wewe leta mazingira sasa.
Mazingira gani wanangu na nyie?
Chewa mwanangu.
Baridi.
Unajua wanangu mnazingua. Unajua wanangu mnachukulia poa unajua.
Eh, tajiri. Sasa je?
Oa, unaona Msimbazi babu. Tulia basi. Kama Masai ujue. Hem, tulia basi. Unaona sema baridi.
Ile usema
Sema baridi chukua. Bwana.
Wasikia kile mwanangu. Hapo mitano unapasua, mitano unaishi nayo. Sio kazingua kabisa, mwenyewe sielewi bwana.
Tulia kwanza basi, leta mapepe basi na wewe.
Kamcheki tabongeza mitano.
Mbona kama hivyo?
Baridi nasikia saa mitano baridi tutatoa hiyo.
Sasa sikia wangu hapo mimi ni zangu humo.
Tunaondoka wote, mbona mapepe sana? Sikiliza, wote tuingie hivi.
Baridi tuondoke.
Mshangazi umeniponza, mshangazi, mshangazi, mshangazi umeniponza, mshangazi, mshangazi.
Kafuko! Kafuko! Wifi Falili! Wifi Falili! Kafuko! Kafuko!
Karibu.
Asante.
Saizi.
Salama.
Vipi, mbona gongo kwa nguvu vipi?
Nilikuwa namuulizia Kafuko, alikuwa anakaa humu ndani.
Kafuko.
Ndio.
Samahani. Kafuko sijamfahamu bado. Mimi nina wiki mbili hapa.
Alikuwa anakaa na familia yake humu ndani, yaani kama sio watu watano watu sita. Walikuwa wanakaa humu ndani.
Sorry, maybe umekosea nyumba hapa. Labda ulizia nyumba nyingine hapa. Maana unaniulizia kelele tu hapa muda wote unapiga piga kwa nguvu vipi?
Kaka, yaani hao watu tukaenda chane nao hata wiki haijafika. Walikuwa wanakaa humu ndani.
Samahani, mimi niko na kazi zangu, maana ulikuwa unaniumiza, unanipigia kelele. Sorry dada, labda ulize nyumba nyingine.
Kaka, naomba nisaidie, walikuwa wanakaa humu ndani kaka. Kafuko! Kafuko! Jamani. We Kafuko!
Asalamu alaykum. Dada samani. Dada.
Samahani. Unajua dada, umevaa kistara eh? Lakini sasa nashangaa tumekusalimia hujaitikia, sijui kwa nini.
Asa ile salamu au mnanikejeli?
Ya, naelewa kwamba sio kwa je, sisi tuko tunakusalimia tu kawaida. By the way tuachane na hayo. Unajua nini? Mimi kusema kweli nimetokea kukuelewa. Sababu ni nini? Sababu ni hii. Kwa sababu nilikuwa nakuona muda mrefu sana. Unatembea nini, unakujaga na kuonaga tu, lakini nilikuwa nashindwa kukufuata kwa sababu nilikuwa sipati nafasi na pia nakuona kama uko busy. So, yani nimekupenda. Kwa hiyo nimeamua nije kukutamkia.
Yaani we kaka, Ramadhani yote tena mchana. Basi usiheshimu Ramadhani, heshimu hata ile vazi nilovaa.
Sikiliza. Ramadhani kitu gani? Kwa hiyo mimi nisubirie mpaka Ramadhani ishe ndio nije kukutongoza? Eh? Tunaanza kufuturu sasa hivi afu usiku baadaye tunamalizia.
Yaani kumbe kaka mshenzi hivyo wewe.
Mshenzi mwenyewe. Unajua una mzuri. Sura mbaya kama jeneza bovu.
Huyo ni nani?
Huyu hapa rafiki yangu alikuja tu mara moja kunisalimia hapa ndo nikawa namtoa namsindikiza.
Hivyo unajielewa kweli wewe? Huyu binti mdogo hivi, muda huu angekuwa yupo shule, amekuja kukusalimia humu ndani. Kuna salamu gani za humu ndani mkiwa wawili?
Ah, hamna madamu.
Wewe unajisahau eh? We binti, toka. Na nisikuone unarudi tena hapa. Kumbe ninavyokuachia huku unakaa peke yako. Unashindwa kumwagizia maua na maua jinsi alivyonyauka. Wewe unafanya kazi ya kuingiza na kutoa humu ndani.
Madamu namwagia hayo asubuhi, jioni, sema si unaona jua hili ndo nanyausha nyausha yanapata maji madamu.
Ungekuwa unayamwagia asingekuwa hivi. Wewe unafanya nyumba yangu dangulo eh?
Hapana madamu, sio hivyo.
Unajisahau nilivyokabidhiwa na wazazi wako hukuwa hivi. Sasa kwa hili siwezi nikalinyamazia. Naomba utoke nyumbani kwangu.
Hapana madamu, usinifanyie hivyo madamu.
Kazi basi.
Hapana madamu, usinifanyie hivyo madamu. Haitojirudia tena madamu.
Nimekwambia potea. Usinichanganye, nishavurugwa.
Madamu, ungenipa nafasi moja ya mwisho madamu, haitojirudia tena.
Nimekwambia potea.
We Kalumani wewe. Hilo sipagale hilo. Ulikuwa unafanya nini huko?
Kwani vipi?
Umeanza mambo yako tena eh? Umeanza mambo yako eh? Si ulikatazwa wewe? Ha? Yaani juzi tu, ni juzi tu umetoka kukatwakatwa mapanga mwili mzima huu. Lakini bado hukomi. Una nini wewe?
Afu sister, nishakwambia hizo pigo nadhani sizielewi. Alafu kwanza pale nyumbani kila mtu ana maisha yake. Kwa nini unanifuatilia?
Wewe, unajua ukipata matatizo anayehangaika ni yule kaka yako pale. Unalijua hilo? Alafu wewe si ndio ulimleta nyumbani siku ile? Wewe ndio unayemfundisha ujinga huyu.
Sikiliza wewe. Oya, sisi tunakaa huku tunajificha kwa mambo kama haya ya umbea umbea, hatupendi ujue. Sisi tuna madili yetu kibao, huku nakuja tunachili tu. Au sio nakula upepo. Oya, shaanza kuchamba umbea tayari.
Ajikuta nani huyu?
Sikiliza wewe. Yaani hizi habari hizi naenda kumfikishia kaka yako. Utapambana naye.
Tujichenge bwana.
Alisema nawe kama pande zako pande zetu hautambi. Tusifuatiliane baba. Tusifuatiliane shamba.
We Kalumani wewe. Ni huyu. Komi kabisa.
Nilichokitafuta nshakikuta, marafiki wamenitenga, mbele hata sijui pa kwenda.
Maumivu ya moyo anayajua alopenda, kwa mwingine huwezi nena. Naamini kama moyo ni mwako bado nipo, naomba usinitese mikafuko.
Wifi, karibu sana nyumbani.
Haya, asante.
Karibu sana, hapa ndo tunapoishi sasa hivi.
Asante, mashallah, nyumba nzuri.
Ni kweli kakaangu anajitahidi sana.
Ni kweli. Amepata wapi hizo hela za kununua nyumba hii?
Kaka sasa hivi anafanya kazi.
Wow.
Ndiyo.
Mashallah, nyumba nzuri. Haya maneno nasikia huko mtaani ni ya uongo.
Tetesi gani?
Tuachane nayo bwana yangu, tuongee mengine. Tuachane tu na hayo.
Ah. Yaani kuna jambo unataka kuniambia, alafu unasema tuachane nalo. Sasa nitaachanaje nalo?
Wifi, mimi nasikia tu kakako huko mtaani kwamba ni ana mshangazi. Ndo ambaye alimnunulia simu na ndo alimnunulia hii nyumba.
Mshangazi? Wewe, hebu tema mate chini. Kakangu mimi anafanya kazi. Mpaka ametununulia hii nyumba. Sasa hayo mambo ya mshangazi yanatoka wapi tena jamani?
Basi tuachane na maneno ya watu.
Haya.
Mimi nimekuja tu wifi yangu, nafurahi kupaona. Ngoja niondoke.
Sasa mimi nitaongea na kaka ili na wewe uweze kuja kuishi hapa.
Wifi, kweli?
Kweli?
Nitashukuru sana wifi yangu.
Usijali.
Nakupa zawadi.
Usijali. Oh, lazima niongee naye. Wewe usijali wala nini.
Basi sawa, mimi nitashukuru.
Sawa.
Wifi yangu, mimi hata sitakuja tu nikuage, maana saizi hivi nikirudi nitakutana na domo la dasiwa. Unamjua dadangu yuko na domo.
Ah, sawa.
Haya.
Ila mimi sikusindikizi kwa kweli.
Hata usijali.
Ah, sawa.
Nakuomba uwe baba mimi ndo mama, chumbani nikuzalie na wana. Tamaa za mwili najutia, kupenda vya bure kulelewa. Mshangazi umeniponza, mshangazi, mshangazi, mshangazi umeniponza, mshangazi, mshangazi, mshangazi umeniponza, mshangazi, mshangazi.
Azati.
Tena afadhali ulivyojileta mwenyewe. Kwa hiyo mimi pale siku ile nifanya mimi toi wako kunidanganya na nyumba ya kwako, kumbe umefanya umeweka mtu wa kumwagilia maua na ulinde nyumba ya mtu.
Sio salamu, ungenisalimia kwanza tujuane hata hali. Wewe unaanza kukoroma kama hivyo afu mbele za watu kama hivi ndo nini sasa?
Kama salamu mali, chukua ya kwako ipange barabarani tupite tuinunue kama navyoenda pale kununua bidhaa.
Sikia sasa nikwambie. Yale mambo madogo afu yule mwenyewe bi mkubwa asumbue nishamuelekeza mambo yamekaa fresh. Kwa hiyo unaona unabwabwaja babwaja tu, ungetulia unisikize ungeendelea.
Bi mkubwa wako akutukane kama mtoto wa jirani. Nimekwambia hivi, ukiniona naomba unipite tena uniogope kama kituo cha polisi ninavyokiogopa. Sijui tumeelewana, mazoea na wewe sitaki. Mtu mwenyewe beki tatu.
Shida zangu zinafanya niwe rufa, kukataa kila kitu mimi nashindwa. Ni bora uniache, ni bora uwe mpweke.
Azati. Sikilize basi. Saizi dada. Kazi nimekosa, mwanamke nimekosa majanga.
Familia inategemea, mfukoni sina pei, bado najongea. Shida zangu zinafanya niwe rufa, kukataa kila kitu mimi nashindwa. Ni bora uniache, Ni bora uwe mpweke, uwache mshangazi, mimi naona noma. Maumivu ya moyo anayajua alopenda, kwa mwingine huwezi nena. Naamini kama moyo ni mwako bado nipo, naomba usinitese mikafuko, nakuomba nihurumie, niepushe dhaliliko, walimwengu wasinione mikituko. Nakuomba uwe baba mimi ndo mama, chumbani nikuzalie na wana. Tamaa za mwili najutia, kupenda vya bure kulelewa. Mshangazi umeniponza, mshangazi.